Serikali ya William Samoei Ruto tunamuelewa kwamba yeye hii katiba alipinga, na kutoka hii katiba tuipitishe 2012, yeye ndio beneficiary mkubwa wa hii katiba, na wale watu wamekaa nyuma ya Bwana William Ruto, hao watu hawako tayari kuilinda hii katiba. Na ningependa kusema hivi, William Ruto, mheshimiwa, wewe ni rais kwa sababu ulikula kiapo, lakini uko na jukumu la kutetea hii katiba ambayo ulikula kiapo. Tunajua naibu wako hata kiapo ilimshinda kukula, na pengine aliongopa kwa sababu ngumu wa hii katiba kuimplement ni ngumu. Mimi ningependa kusema hivi, Bwana William Ruto, tafadhali, hii katiba iko na nguvu kuliko ile ilikuwa ya Moi. Na kama unasahau hii katiba ambayo unaiongoza saa hii ni imepatia mwananchi nguvu mingi kuliko hata rais, na nguvu ziko zimelindwa kisheria. Wakati tunasema tunataka kwenda kuandamana, kama ungekuwa kiongozi wa kusikiliza, ungeita pande zote mbili, uketi nazo chini. Ukiwa kiongozi, hata Biblia inasema ni wapi tunatofautiana, tuketi chini tufanye nini? Tuelewane. Hawa wananchi wana ghadhabu kwa sababu wanaumia, na ghadhabu zao huwezi kuzizuia. Utapiga watu risasi, sawa. Utatoa oda za maaskari waue watu, sawa. Maybe watu wengine upande mwingine ya serikali tuko na fununi na tunaelewa, wananunua watu kwenda kupiga wale wanaandamana, ni sawa, utafanya hiyo yote, unaweza ukashinda. Umejaribu Wednesday, umetoboa, ni sawa. Lakini yule mwananchi wako pale Njenga, yule mwananchi ako pale Mukuru ambaye hata bado saa hii hajakunywa chai, huyo mwananchi bado hujamzuia. Unaweza mnyima haki zake kwa sababu utatumia bunduki kumnyamazisha. Lakini ile shida ambayo inauma hii nchi na mahali kuna ugonjwa haujatibu, umeirisha hiyo ugonjwa. Kwa hivyo tafadhali, mimi nakuomba, na viongozi wa makanisa wamesema waziwazi, pande zote zikae chini ziweze kutatua shida ambayo iko hii Kenya. Na nashukuru sana bwana Speaker, bwana kiongozi hapa. Na nashukuru kwa sababu unakuanga upande wa serikali lakini unasemanga ukweli. Saa nyingine huwa na sympathize na maneno yako. On Wednesday I witnessed business was shut down. Hakuna biashara ilifanyika. Ilikuwa ni furukushani ya mapolisi na raia. Lakini on Thursday biashara hazikufunguliwa vile vile. Na haikuwa na fujo, na watu hawakuliwa wengi, polisi hawakuwa na kazi mingi. Na hii inaweza kwenda ikachukua mkondo mwingine. Tukasema hatutapigana na polisi, tumechoka. Hatutaenda kuchoma barabara, barabara sasa tunajua ni zetu, si ndio? Lakini hata tukisema hatuendi kazi, wewe uko na dereva ambaye unafanya matatu, simamisha gari. Wewe uko na duka, funga. Wewe ambaye ni muhindi unaandika watu hawaendi kazi. Hapo Uhuru Ruto atafanya nini? Atatoa watu kwa nyumba na bunduki? Tafadhali, hii kitu nakwambia utairisha shida na itaenda ikizidi, ikizidi na itakulemea. Tutakuja na plan B. Na hiyo niliona kama ni ile ambayo inaweza kuhit government direct. Kwa sababu tukisema ikifika kuanzia Monday mpaka Wednesday tutaandamana through kukosa kwenda kazi, na ukienda kazi wewe tutakabiliana na wewe. Enda ukae nyumbani. Tukisema uendi hakuna kwenda kazi, tukae nyumbani. Utafanya nini? Serikali itatoa pesa wapi? Kwa hivyo tafadhali wacha hii njia ya kutumia nguvu, kwa sababu hiyo unaweza shida, kwa sababu kuna resources zote. Lakini naye tukichange plan B tuseme hatuendi kazi na hatutaki kazi na tutakaa hapa mpaka utusikize, naye hapo utatumia risasi. Kwa hivyo tafadhali, Bwana William Ruto, unaongoza Kenya ambao wameelimika, si wale walikuwa wa zamani. Angalia katiba, linda katiba, polisi wakae mlaini yao, na sisi raia pia tusiibe mali ya watu tafadhalini. Na wale ambao wanaenda kuandamana genuinely, wacheni kuiba mali ya watu, kwa sababu ukiibia Mkenya ambaye pia ana struggle kama wewe, hiyo si maandamano. Na ndio naona hapo polisi wanatuweza naye. Tuache mali ya watu, tudumishe amani.
Na tuseme sasa kama ni kuandamana, ni matawi tunabeba na hizo mabango, na tuende barabarani tuone kama huyo polisi atatuua. Si ni sawa sawa hapo? Na Bwana William Ruto, kaa chini, kaa chini, angalia, ita hao watu wa Azimio, mkae chini muulizane, na hapa tukitoa hii, tukisukuma hii italeta nini? Uhuru Kenyatta aliongoza 2013, 2018, alikuwa na pressure sana, lakini kwa hekima na kusikiliza alirudi chini na akaita Bwana Raila Amolo Odinga, na tamu yake miaka 5 alimaliza vizuri. Na mali ikiwa ngumu alikuwa hata anaenda, ni vile hawezi kuambia, alikuwa anamuita. Alikuwa na wakati wa corona ambapo kila kitu ilikuwa ni ngumu, lakini alitoboa. Kwa nini hii hakuna corona? Kwa nini hii kila kitu iko sawa? Na unashindwa kuita watu tushauriane, ni wapi tunaona tukitengeneza hii, hii italeta hii. Kama ni nyumba weka kando hizo, si lazima saa hii tuangazie maisha ya mwananchi.
Malizia tafadhali, Kingpin.
Kwa hivyo Bwana Spika, kuliko nimalize muda mwingi, ningependa kusema nashukuru, lakini upande wa serikali waache kutumia nguvu kwa raia wasio na hatia na wasio na silaha kupita kiasi. Asante sana.
Okay, sawa. Okay, mpigie Kingpin makofi tafadhali. Have a seat. Okay, kuna Kingpin wa Nyanza.